Hai wapenzi, I hope mko poa kabisa, karibuni sana. Na leo katika darasa letu la mapishi yetu ya Kiswahili tutakwenda kujifunza jinsi ya kukaanga samaki wa maji chumvi. Hapo nina kolekole, lakini pia nina samaki aina ya kipepeo ndio ambao tutakwenda kuwakaanga hapo. Hapo nimeshaandaa samaki wangu kwa kuwatengeneza vizuri, tumewaosha, tumewatoa utumbo vizuri, na then nimeshawaandaa kwa ajili ya kuwa marinate kwa sababu nimeshawachana chana ili tunapoweka viungo vyetu viingie vizuri. Na hivyo ndio viungo ambavyo tutakwenda kutumia. Tutakuwa na kitunguu saumu, tangawizi, binzari, ajinomoto pamoja na chumvi. Then nitaongeza na hii sosi maalum kwa ajili ya vitu vya kukaanga na vya kuchoma. Nitaweka hiyo sosi, lakini pia tutakwenda kuviweka pamoja hapo. Unaona tushaweka vitu vyetu, tutaongeza na mafuta. Mafuta ni kwa ajili ya mafuta ya kupikia. Haya yanasaidia unapoweka viungo vyako viweze kushikana vizuri na kuingia kwenye samaki wako vizuri. Then unaweza kuongeza na maji ya limao kama utakuwa ni mpenzi wa kutumia limao, utaongeza. Utawacha samaki wako ambao umewekea viungo kwa dakika 25 mpaka 30, lakini unaweza ukawacha nje au ukawaweka kwenye friji na sio freezer. Unaweka tu kwenye friji ili waweze kuingia viungo vyako vizuri. Baada ya kuwatoa kwenye hizo dakika zikiisha, utaweka mafuta yako jikoni. Hakikisha mafuta yako yawe yamepata moto vizuri na moto usiwe mkali. Unapokaanga samaki, kitu cha muhimu cha kwanza, mafuta yapate moto, lakini moto usiwe mkali sana, ili samaki wako aweze kuiva vizuri mpaka ndani na asiweze kushika kwenye flampeni yako. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuweka samaki wangu wote mpaka pale ambako nitamaliza. Unaona jinsi ambavyo tunaweka. Hakikisha tu kama ni mpenzi wa kukaanga samaki, fuata tu steps zangu vizuri na marinate samaki wako vizuri ili aweze kuingia viungo mpaka ndani. Utakwenda kunishukuru kabisa, utakula samaki ambaye mwenye ladha. Kama ulikuwa unakula samaki unasikia shombo, I hope hicho kitu kitakuwa kimeisha kabisa. Na hapo ni final result baada ya kumaliza kukaanga samaki wangu. Kama mnavyomuona, mnaona samaki wetu jamani, ameiva vizuri mpaka ndani, anavutia. Kwa hiyo utakwenda kumkaanga hivyo na ataiva vizuri mpaka ndani bila kubabuka wala bila kukatika katika. Wadada wengi tuna changamoto ya kukaanga samaki akawa anakatika katika. Kwa hiyo kwa kufuata prosesi hizi ambazo nimezipitia hapo, unaweza ukakaanga samaki wako bila kukatika katika vizuri na akawa na muonekano mzuri kabisa. Unaweza ukala samaki wetu kwa kitu chochote, unaweza ukala na ugali, unaweza ukala na ndizi, unaweza ukala na chipsi, lakini pia unaweza ukala na wali ama ukaunga mchuzi, vyovyote vile ambavyo utapenda. Darasa letu leo lilikuwa ni jinsi ya kufundisha wewe kukaanga samaki ambaye atakuwa na taste nzuri kwa kutumia viungo vizuri. Mimi nawapenda sana, tukutane tena darasa linalokuja.